Mama yake na Diamond Platnumz kwa maana ya Bi Sandra, na yeye ni moja ya watu ambao kiukweli inaonekana walikuwa wakivutiwa na ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa maana ya kwamba alikuwa ni moja ya mashabiki wakubwa sana wa mahusiano ya kijana wake na Zuchu. Na hili inaonekana si siri kabisa, limeweza kuthibitika baada ya haya yote yanayoendelea mitandaoni, baada ya Mama Dangote kuweza kumposti Zuchu na kuweza kuandika ujumbe mfupi lakini wenye maana kubwa sana kwa Zuchu. Mama anakwambia nipo na wewe napambana. Jamani, nipo na wewe napambana. Huu unaweza nikasema huenda ukawa ni ujumbe mfupi ambao Zuchu anaweza akaukumbuka wakati wote, pale ambapo anapitia magumu, pale ambapo anaona mambo yake hayaendi, basi akiutazama huu ujumbe wa mama mkwe wake, basi atakuwa anaona mambo yote ni ize kama kumnyatia kiziwi hivi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tunatambua siku zote wanakwambia ili uweze kufanikiwa pale ndani ya familia ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli, basi unatakiwa kuweza kuwa sambamba, au kwa maana uweze kupatana na watu wawili. Wa kwanza ni Mama Dangote, wa pili ni Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond mwenyewe. Kwa hivyo Zuchu katika hili naweza nikasema huu mtihani yeye amekwisha ufanikisha, kwa sababu Mama Dangote humwambii jambo lolote lile kuhusiana na Zuchu, lakini pia vile vile Esma na yeye anampenda kweli kweli wifi yake. Sasa kazi kwako nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli, ambaye wewe inaonekana kwa sasa umeamua kuhamishia kambi yako huko 254 nchini Kenya kwa mzazi mwenzako Tanasha Donna Oketch, baada tu kuweza kumleta kijana wake, basi wewe umeamua kuweza kufanya makazi ya kudumu huko. Sasa mzazi wake ameweza kuzungumza na kumwambia atapambana na mkwe wake Zuchu. Kiukweli naweza nikasema kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumekuwa tukiendelea kuyaona siku za nyuma, ambapo ulikuwa ni ukaribu wa karibu zaidi, kwa maana ya kwamba Mama Dangote amekuwa akimtreat Zuchu kama binti yake ambavyo anavyomtreat Esma Platnumz. Lakini pia vile vile Zuchu ni moja ya watu ambao wameonyesha upendo wa hali ya juu kila akisafiri, basi anaporudi huwa anabeba baadhi ya bakshishes kwa maana ya zawadi kwa ajili ya kuweza kumletea mama mkwe wake. Sijawahi kuona akiposti masuala ya zawadi kuweza kumpelekea Bi Khadija Kopa, lakini kwenye swala la kuweza kumpelekea Mama Dangote amekuwa mstari wa mbele. Lakini pia vile vile Mama Dangote mwenyewe amekuwa ni mmoja wa watu wa kukili kwamba amekuwa akipokea zawadi mbalimbali kutoka kwa mrembo huyo. Kwa hivyo huu ni upendo wa hali ya juu ambao amekuwa akiendelea kuonesha Zuchu kwa Mama Dangote, na hivyo Mama Dangote ameweza kutumia wasaha huu kuweza kumfariji binti huyu Zuhura Osman na kumwambia kwamba mambo yatakaa sawa tu, anakwambia napambana na wewe. Kwa kuweza kumposti Zuchu na kuweza kuandika hivyo, naweza nikasema ni ujumbe mkubwa na wenye maana kubwa sana. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV. Asante sana.